Hakuna jinsi mnaweza kusurvive bila kuwa na vyanzo tofauti vya mapato. Na mimi niseme wataalamu wetu, kama inabidi kutolala msilale. Ndio maana niwaambia mheshimiwa madiwani na wenyewe wafundishwe wasome uchumi. Kazi yetu ni kuthink, to create hizo fursa, to create different sources. Tufikiri tu, alafu tuweze kumarket. Naposema to market, kuna aina tofauti za marketing. Mnaweza mkawa mna viwanja vingi, lakini bado wawekezaji wasije wa kutosha. Kama viwanja viko maeneo mengi na price per square meter eneo nyingine ni ndogo au inalingana kwenu, lakini accessibility kwenda barabarani au aina ya barabara ya kiwanda chake, upatikanaji wa maji, upatikanaji wa umeme, atakuja kwako. Ndio maana kuna kitu katika market tunasema kuna sweeteners. Mnaona watu wa kahawa wanasema wewe njoo invest bure, chukua tu, najua mimi nitapata nini, si ndio hivyo? Kuna viwanja walitoa bure kwa wawekezaji. Dubai model, Dubai sana anafanya hivyo. Kwa nyinyi mna bahati strategically, serikali imeleta miundombinu hapa, kuna bandari kavu, kuna marshalling yard. Kwa hiyo watu wanajua, ndio maana it's easy to sell. Lakini lazima muweke mazingira ambayo yataweza kuvutia wawekezaji. Miundombinu na yenyewe bado ni msingi. Lakini mimi niwaombe, na nasema hivi, siku zote resources hazitatoshi. The issue, our priorities should be right. Vipaumbele vyetu lazima viwe vipaumbele sahihi siku zote. Hakuna kitu kitakachotosheleza.
Halmashauri, lakini tumechukua huo ushauri tukaanza kwa vyanzo tulivyo navyo, tumeongeza na tumeona impact ya uwajibikaji katika idara tofauti, kwamba tunaamini kila mtu akiwajibika kwa nafasi yake tunaongeza tija kwenye halmashauri yetu, kwamba kila mtu akiona mimi kwenye nafasi yangu naweza nikafanya jambo la kuongeza impact, basi afanye, tuendelee kuongeza impact. Mkuu wa mkoa kuna jambo amezungumza ambalo kimsingi nimelisikiliza vizuri sana kwamba haya mapato kuna muda yana shrink, kwa hiyo lazima tuwe na alternative ways ya ku maintain. Nao tunasema tuna asilimia 227 is okay, 300 na is okay. Sasa unajiuliza by time tutaenda hapo, at the end of the day tutakuwa hatuna resources, kwa sababu always na mnafahamu kwamba ardhi mapato yake sio endelevu, sio ya kuyategemea, kwamba watu wakinunua watakuwa tayari wameshanunua, lakini kuna mapato ambayo income yake inakuwa generated kila siku. Kwa hiyo lazima tuangalie namna ya kutumia hizi pesa ambazo tunazipata kuwekeza kwenye vyanzo vingine ambavyo sasa itakuwa ni endelevu. Lakini serikali kuu nafikiri wana nia njema na halmashauri yetu, tutaangalia namna nzuri ya kuona kwamba ile miradi mikakati ambayo inakuja kwenye halmashauri yetu basi iwe na tija, iwe ni kama stimulus, iwe kama kichocheo kwetu sisi ili tuwe na performance, tuendelee kuwa na performance na mwisho wa siku tuone halmashauri yetu inakuwa giant kwenye ukusanyaji wa mapato. Tuna fursa nyingi kwenye halmashauri yetu na tunaamini kwa kupitia fursa tulizonazo basi tutaziconvert hizo opportunity kuona sasa zinagusa wananchi wetu moja kwa moja. Na mimi naamini kwa baraza langu hili la madiwani na ushirikiano wa wataalamu wetu, basi tutafikia yale malengo yanayohitajika ya kuona sasa halmashauri yetu inakuwa ni source ya kuisaidia serikali kuu kupeleka huduma kwa wananchi. Na ndio maana ya decentralization, yani kwamba kufanya hii decentralization, halmashauri za mitaa nao ziwe sehemu ya kuwasaidia wananchi kupata maendeleo. Na kuwasaidia wananchi kupata maendeleo ni income, lazima tuwe na income generated. Ukishakuwa na income unaweza ukafanya mambo mengi sana. Na ndio mkuu wa mkoa ameshauri, nendeni mkasome uchumi. Na mimi nikuhakikishie mkuu wa mkoa leo hii na mkurugenzi yupo, tutaomba kibali haraka iwezekanavyo waheshimiwa madiwani waende ziara as soon as possible. Moja kati ya jambo la kujifunza ni kujifunza uchumi, ili kwenye maamuzi yetu hususan kwenye mabaraza yetu ya madiwani tuangalie kwamba sasa tunaweza tukaconvert hizi fursa zetu, tukaconvert hizi opportunity, yani tuangalie mambo ambayo yanagusa wananchi lakini yana base kwenye masuala ya uchumi, kwa sababu naamini uchumi ndio sekta kubwa ambayo kwa namna moja au nyingine inaisaidia sana nchi yetu. Kwa hiyo naamini.
Taarifa ya utekelezaji wa mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Taasisi za